Sehemu pekee ukisikia mgebuka unatoka hapa, ndo sehemu ambao mgebuka unapatikana kwa wingi. Tunavua mgebuka, tunavua dagaa fresh katika ziwa Tanganyika, ndio eneo pekee linatoa samaki fresh. Ukifika Kibirizi hapa kiongozi, unaona mwenyewe kwamba unapata samaki. Ukisikia samaki wameharibika, hapa sio eneo ambalo samaki wanaharibika.
Shughuli hizi za uvuvi zimetajwa kuwa ni sehemu ya utalii wa ndani na wageni wengi hufika hapa kwa ajili ya kujionea ni kwa namna gani mgebuka na dagaa wa Kigoma wanavyovuliwa na pengine hata ladha yao. Na mimi leo nikiwa hapa nitapata mgebuka fresh kabisa. Hivi kiza nitapata wa kuchoma au kanga?
Mgebuka wa kuchoma, wa kukaanga, wa kubanika unapata.
Tumia nafasi hii kuwaalika Watanzania na watu wengine kutembelea Kigoma kwa ajili ya shughuli za utalii wa uvuvi, hasa huyu mgebuka ambaye amekuwa akienda nje ya mipaka ya ardhi ya Tanzania na maeneo mengine ya Tanzania, pasi watu kujua anavuliwa vuaje na anatokea wapi. Waalike wa Tanzania.
Katika ziwa Tanganyika ndio eneo pekee linatoa samaki fresh. Ukifika Kibirizi hapa kiongozi, unaona mwenyewe kwamba unapata samaki. Ukisikia samaki wameharibika, hapa sio eneo ambalo samaki wanaharibika. Ndio sehemu ambalo husika la mjini Kigoma mjini, ambao tunavua samaki fresh kabisa ambao wanaenda Ulaya. Tuna makampuni mengi hapa, pa makampuni zaidi ya 50. Samaki wake wanaokwenda Ulaya fresh kabisa.
Hapa mpaka Mwanza zinafika.
Hazimwagiki.
Haziwezi kumwagika hata siku moja. Haziwezi kumwagika hata siku moja hizi dagaa. Kwa jinsi unavyoziona hapa zilivyokaa, ndio mfumo wake kabisa huu hapa. Na haziwezi kusema kwamba eti kuna mtikisiko unaweza kusababisha kwamba eti dagaa hizi zimwagike. Hapana. Mpaka zinafika sehemu husika ambapo ni sehemu ya kuanikia dagaa, mpaka zinaanikwa. Yaani ukiangalia dagaa yenyewe hii hapa bado ni special. Hii hapa imevuliwa ni ya asubuhi. Hii dagaa unavyoiona hii ni ya asubuhi.
Hapa ndo sehemu pekee ukifika samaki unampata kwa bei nafuu na unampata samaki quality ambaye angali bado ana moto wa kutoka ziwani.
Mimi naitwa Kadoshi, mwandishi wa habari za hifadhi, utalii na mazingira, uwekezaji na biashara. Na hapa ni ndani ya mlalo huu wa Kibirizi ndani ya halmashauri ya mji wa Kigoma, na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV always on time.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.